Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Shoga ya mambo nzuri, yaani hapa nina majanga hatari, nimechoka. Mwanaume ni baili, ni baili, ni baili, yaani achia hata hela ya kula, nahangaika shoga yangu. Hey, yaani mpaka niuze vitumbua ndo nipate hela ya kula. Mwanaume yaani ni kunywa tu na kuondoka huko. Napata shida kweli. Hebu niambie wewe unafanyaje? Ehe. Ndio. Ah. Sawa, haina shida. Ngoja na mimi nitajaribu hivyo hivyo. Sawa.
Rema.
Anakuja, bye. Ehe. Bora hata umekuja.
Kuna shida kwani? Za hapa.
Nzuri.
Ehe. Kwema.
Bora hata umerudi mume wangu. Na shida. Namba nisaidie 30,000.
Yaani unavyoitamka yani ni kama kijijambo kidogo.
Ah, yaani hiyo shida ni ya muhimu.
Sio kirahisi, sio kimtelezo mtelezo tu mtu anatoa kiurahisi.
Bwana, wewe ushazoea. Mimi sasa mimi napata wapi hela jamani?
Ah. Sasa unajua hizi hela bwana tunahangaika unajua eh?
Sawa, lakini hii issue ni personal. Yaani ni ya kwangu mwenyewe, siwezi kukushirikisha wewe.
Sasa kama hiyo issue ni ya personal, si ndio ya kwake mwenyewe. Sasa mimi inanihusu nini?
Ndio maana sana kuomba hela ili nikamilishe jamani. Napata wapi sasa mimi hela?
Sikiliza.
Eh?
Hela sina. Sina hela. Mnaropoka ropoka wanawake, ukiachwa ndani tulia kwenye familia. Badala ya kutulia kumheshimu mmeo, thelathini. Hela kubwa sana hiyo.
Kwa hiyo sasa mimi napata wapi hela?
Sina achaga hela 1000 moja ndani.
Kwa 1,000 inafanya nini 1,000? Hivi kwa mfano mimi nikikuachia 1,000 itakusaidia nini humu ndani?
Maji. Chooni kuna maji.
Usiniulize bwana. Mambo zungu. Mzima? Uko wapi? Ah, tunaweza kuonana baadaye. Unajua nini? Yaani nimekuzungusha miezi yote hiyo ni kwa sababu nina mume ndo maana. Lakini nimeona tu ngoja nikukubalie maana mwanaume mwenyewe hata simuelewi, yaani achia hata pesa, yaani ananitesa kweli. Napata shida. Kila siku mingumi nikimuomba hela hataki kunipa, ananishindisha njaa. Nimeona tu bora nikukubalie. Lakini sasa ninachoomba, naomba iwe siri ili huyu mwanaume asijue. Maana akijua ni mkorofi, anaweza akaja kung'oa meno. Nilikuwa naomba iwe siri, asijue kabisa. Tutakuwa tunafanya mambo yetu huko na rudi zangu nyumbani, yani itakuwa siri. Iwe siri bwana.
Rema. Rema, wewe ni mke wangu namba moja na ni mke wangu kipenzi. Mimi najua kabisa mimi unanipenda na mimi jua kabisa nakupenda kwa moyo huu mmoja. Naomba niwie radhi, naomba nisamehe. Hayo yote ya nyuma achana nayo. Cha msingi mimi natetea ndoa yangu. Naomba mke wangu usisubutu kunisaliti kisa mambo madogo madogo kama hayo, mambo ya kijinga sana, mambo ya kishetani shetani hayo. Mimi kutokukupa wewe hela sio kwamba ninazo, sina, ila chochote ambacho nimekipata katika siku hizi mbili tatu hizi mimi nakupa mke wangu. Naomba usinisaliti kabisa. Naomba uniheshimu. Naomba tuheshimiane, nitakuheshimu, naomba na wewe uniheshimu, tupendane kama ilivyokuwa mwanzo mke wangu, sawa? Jua kabisa mimi nakupenda Rema wangu. Sitaki nikupoteze kwa ajili ya mambo ya kijinga. Kuna magonjwa. Kuna mambo mengi. Kuna magonjwa ya ini, kuna ukimwi mke wangu. Kuna kisonono. Mke wangu shika hii hapa. Mimi nakupenda. 30,000 tu eti ije tu itusababishie sisi tuanze kuonekana vibaya kwa majirani. Mao mara niambiwe sijui mke wako kafumaniwa, mke wako anachiti. Sitaki kusikia maneno hayo mke wangu. Naomba mke wangu nilindie ndoa yangu.
Sawa mke wangu Rehema kipenzi. Nakupenda sana. Na ndio maana nilioa mwanamke mzuri, mwanamke Mnyaturu.
Tatizo wanaume nyewe wabaili.
Ni kweli ni wabaili na mimi nitakuwa balozi wa wanaume wote mabaili. Ila
Yaani mna pesa lakini mnazificha ficha ndani, unafikiri sisi tufanyeje?
ni kweli
Ndio uache ubaili.
lakini ujue kabisa mimi nakupenda. Na ndio maana nilichagua kabila la Wanyaturu. Nyie ni warembo. Keke. Aya, asante.
Haya.
Aya. Basi ngoja nikanye maana nisikumalizia. Hii pressure inaweza kufa na pressure. Watu wakarisi mke. Hey.
Huko ndo kuwakomesha wanaume wapuuzi. Yaani piga shoga yangu. Hey, shoga. Ishu imetiki. Hey, kama vile ulivyoniambia nimefanya hivyo hivyo, imetiki huyo. Ndio. Imetiki, kaniachia bungutu la hela hapa. Yes. Basi poa baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.